Naam, na kwingineko ni kwamba chama cha ODM kimedokeza kwamba kitapinga mswada wa kudhibiti makanisa kwenye bunge la Seneti iwapo utarejeshwa upya baada ya kuondolewa na seneta wa Tana River Danstan Mungatana wiki chache zilizopita. Mwanahabari wetu Claire Nyako ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Heshima ya kuinua Injili na utukufu wa neno lako. Bwana, wewe ni Mungu uliye na uwezo.
Akizungumza kwenye hafla ya uapisho wa askofu mkuu wa kanisa la PAG Kenya Kenneth Adiara, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM amesema kuwa kama chama cha ODM hakitakuwa na ugomvi na makanisa.
Kama chama cha ODM hakuna siku tutapigana na kanisa. Hata ile sheria ambayo imeletwa kule Senate na Mheshimiwa Mungatana ya kujaribu kuregulate makanisa, sisi tumetoa amri kwa maseneta wetu waangushe hiyo sheria, kwa sababu Biblia ndio ina regulate makanisa, sio kutengeneza sheria ambayo itagandamiza makanisa. Jambo la pili, uhuru wa kuabudu ikuwe Kenya. Kanisa mkuwe na sauti, mkiona makosa mahali sema wazi wazi.
Wakati huo huo, Askofu Adiara ametaka serikali ya Kenya Kwanza kushughulikia matakwa ya wananchi ipasavyo.
And we urge His Excellency the President and his team to continue doing more to ease the burden of our citizens. I encourage every Kenyan, regardless of tribe, religion, and social standing, to come together and pray for our government, rejecting divisions and tribalism. Let us remember that the church and the government must continue working together for the benefit of all Kenyans.
Aidha, viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Vihiga wameisuta vikali makanisa ya Katoliki kwa kuhujumu rais baada ya kutishia kurejesha fedha zote zilizotolewa na Rais William Ruto kwenye makanisa yao.
Kuwa challenge rais, hiyo pesa yenye wanarudisha yote tuletee hapa Nyang'ori tufanyie kazi. Sisi hatutakataa sadaka yoyote.
I heard somewhere watu wanasema warudishe pesa, hizo pesa warudishe haraka. Mimi nitaenda kuongea na rais nimwambie makanisa ziko Vihiga headquarters, PAG Israeli.
Jua kama security tuliwakanyaka sana, lakini yote tuliwakanyaka kwa wema.
Hata hivyo, aliyekuwa mbunge wa Sabatia Alfred Agoi aliwakilisha ujumbe wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pamoja na ujumbe wa Rais William Ruto.
Na rais wetu katika mwezi wa tatu ama wa nne watafika hapa kuabudu na nyinyi.
Huku kanisa hilo likipongeza amani ambayo imeshuhudiwa wakati wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu katika kanisa hilo.
Kanisa imepitia changamoto kwa muda wa miaka 6, na wakati tulikuja kufanya uchaguzi tulifanya uchaguzi ambaye iko na amani, na leo hii tuko na furaha kubwa sana kwa sababu tumekuja kuweka bishop wetu ambaye amechaguliwa kirasmi pamoja na ofisi yake, na tuko na tumaini kubwa sana ya kwamba kanisa itaenda hatua kubwa sana. Ninaamini ya kwamba baada ya miaka 5 kuanzia next year 2025, tunaamini kanisa itaenda zaidi, hata wakati tunakuja kusherekea miaka 100 tangu kanisa letu la PAG kuanza katika nchi yetu ya Kenya.
Nikiarifia runinga Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.